Linatiririka. Kuwa makini sana na Mungu, anaweza kukumaliza anytime kuliko hata ule mtu mwingine. Haleluya! Lakini leo kuna kitu Mungu amekusudia kwa sababu yako, na ndio wachawi wanajaribu kupinga, lakini ya Mungu haipingiki, haizuiliki katika jina la Kristo, maana Mungu amekusudia kukutendea tena leo. So leo tu we are just going to declare some things. Yule mama ametoa ushuhuda ambayo imenigusa sana moyo wangu, imegusa sana moyo wangu. Nilimtamkia tu mambo yako hata kabla sijaambiwa, tujanena, tayari Mungu ameshasikia mambo yako na amekuja kushuhudia. Amesema hata jana mpaka nikashindwa kukuja ibada kwa sababu kazi imeanza kufunguka. Maneno tu, nikakwambia maneno yetu sio maneno tu, they are objects. Unapotamka sio hewa, they are objects. Unaposema pokea, kuna kitu kimeachiliwa katika anga yako.
Amen.
Tunaposema be healed, kuna kitu, an object of healing imeachiliwa, imekuja katika anga yako.
Amen.
And I know mahali hapa leo hapo umekanyaga, kwa naombea Roho Mtakatifu tu amaterialize everything ambayo iko within our compound, kuanzia kiti, kuanzia floor hapo na kanyaga, kuanzia the roof, vitambaa, chochote mpaka udongo, kila kitu ikuwe materialized by the power of the Holy Ghost, ili kwamba hata kama mimi sijakufikia, lakini atmosphere tayari imekuwa saturated by the power of God, na adui hana tena mahali ya kujifichia katika jina la Yesu.
Amen. Name. Amen.
Hana mahali ya kujifichia tena katika jina la Yesu.
Amen.
Katika hii conference leo tuko katika climax, kumaanisha kwamba every darkness, chochote kile ambayo sio ya Mungu katika maisha yako leo hii haina mahali ya kujifichia tena katika jina la Kristo Yesu. So we bless the Lord, maana amekuwa Mungu waweza.
Amen.
Nilikuwa tunamsifu Mungu wangu kwanza na muintroduce Mungu wangu.
Amen.
Ni Mungu wa matendo makubwa, ni Mungu anayeweza.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema kama Mungu wako ameshindwa, njoo jaribu huyu wangu.
Amen.
Njoo mjaribu tu huyu Mungu wa madhabahu. Njoo mjaribu huyu Mungu wa CCG. Hajawahi shindwa yeye kutenda mambo.
Amen.
Hajawahi shindwa kuponya. Na sio mimi mtoto wa Mungu. It is not me. I'm just but a vessel. I'm just but a vessel. Lakini kuna yule ambaye ako nyuma yangu, yeye ndiye anakugusa.
Amen.
Yeye ndiye anakugusa.
Amen.
Siku moja Mungu akanifunulia kitu kimoja. The year 2019, akanifunulia kitu cha ajabu sana. Ili niweke serious maneno ya kinywa changu, niyaweke serious. Whatever thing that I speak, niyaweke serious. Maana sio maneno, they are empowered. Akanitokezea tu katika maono ya usiku. Then I was told to speak. Wakati napo speak, mimi sisikii sauti hapa. Ni kama loudspeaker zimewekwa kule kwa mawingu. Najaribu kuongea, mbona mimi naongea lakini sauti yangu iko hapa, inaongea kule kwa mawingu. Ndio nikaambia it is not you speaking. So be serious with whatever thing you say. Anything we say, it is not I. Kuna yule ambaye anaongea.
Amen.
Akisema umepona, ni yeye amesema umepona, sio mimi. Akisema umeinuliwa, ni yeye anasema umeinuliwa.
Amen.
Kores amesema alikuwa na tatizo mbili, na yote Roho wa Mungu akanielekeza, nikaekelea mkono wangu mahali hapa kwa kifua chake, nikaona something is coming out. Then wakati huo tu na Roho wa Mungu tena akanielekeza, kanyaga mguu wake, and it is done.
Amen.
It is not I, I'm just but a vessel.
Amen.
Na Mungu anakujua nawe kwa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa mambo ya one on one, mara nyingi nakuta naongea na wewe, naongea na wewe, the thing I'm speaking to you, hiyo ndio shida yako na hiyo ndio unafaa kujua tayari.
Yes.
Tayari. Prophetic words. So from then nikakuwa makini sana na chochote ambayo nitatamka, nikakuwa makini sana, kwa sababu maneno yetu sio maneno tu, lakini imekuwa empowered na Roho Mtakatifu wa Mungu. So Mungu amesema katika hii mkutano, it is a conference of restoration and healing, na tulianza kuyazungumzia, nitakuja hapo. I'm just introducing my God. He is a God of wonders, a God of miracles, a God of healing. Ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu mahali hapa.
Amen.
Hakuna isiyowezekana kwake. Our God is Than every problem ambayo umewasikia katika dunia chini ya jua. Mungu wetu ni mkubwa kuliko hizo matatizo yote.
Amen.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko kila kitu. Hata shetani mwenyewe anajua na anatetemeka. Anajua na anatetemeka. Is a bigger God. Akani approach one day a lady. Akakuja kwangu wakati wainjilisti wameenda kutembea. Wainjilisti walipompata ule binti, akaambiwa habari ya kanisa ya huduma hii, na alipoambiwa habari ya ile huduma akasema, okay, niko na tatizo, naona hapo itaweza nisaidia. Lakini akaambia wale watumishi walikuwa wanafanya injilisti, kwanza mimi sio mchache vile mnavyonifikiria, so sijui kama tatizo yangu nikiwaambia mtawezana nayo ama hamtawezana. Na wakasema tu kama ni kitu rahisi, wakasema sema tu tutakusaidia, tutakuombea. Akamwambia okay, mimi I am a queen of witches East Africa nzima, sijui kama mtaweza kunitoa, nataka kutoka pale. Wale watumishi wakasema okay, hiyo ni ya pasta, wacha tukutume kule, wacha tukurify kule. Lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko any.